Pamoja na commitment ulioitoa, na mimi nasisitiza kwamba wananchi hawa waliosubiri kwa muda mrefu wanatamani kuona kazi hii inakamilika kwa muda uliokubalika. Kwa hiyo nikuagize uikamilishe katika muda huo. Sawa na wakazi wa eneo hili wakati wa ujenzi wafikiriwe katika ajira za muda na za kudumu. Hilo nalo mlichukue na mwende mkalitekeleze.
Katika maeneo yanayozalisha taka kwa wingi ni maeneo ya soko. Ombi letu kwa viongozi na watendaji wa serikali, muanze sasa kufikiria kununua mtambo wa kuchakata taka kuwa bidhaa ili kupunguza mlundikano wa taka kwenye maeneo ya madampo, kwa sababu kila unapoweka dampo sasa unasogea mji. Uongo kweli? Ukiweka dampo sehemu fulani mji unasogea, tutaenda kuweka dampo wapi? Lakini ziko nchi mbalimbali za Afrika na ulimwenguni, takataka zote zinazokusanywa zinachakatwa zinakuwa bidhaa.
Eneo lenye ukubwa wa square mita 708 litakaweza kuchukua machinga zaidi ya 354. Jambo hili ni muhimu sana kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinawajali wanyonge, Chama cha Mapinduzi kinawajali machinga. Hivyo ndugu zangu machinga, mjue Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na sisi wawakilishi wenu tunawajali sana machinga, na ndio maana mmeandaliwa eneo hilo.
Pia katika ujenzi huu tutakuwa na baa 6 ili watu waweze kuburudika. Hapa ni mjini. Historically wenzangu waliniambia na ilikuwa accommodated kwenye mpango kwamba hapa Manzese A, kati ya Manzese A ama Manzese B kulikuwa kuna baa ya kienyeji. Kulikuwa kuna baa ya kienyeji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haijatupwa, imo, imekuwa accommodated. Baa kienyeji moja itakuwepo.